Habarini za jioni.
Nzuri.
Jina langu naitwa Monli Samson, ni afisa habari wa klabu ya Njombe Mji FC ambayo makazi yake hapo hapo mkoani Njombe, hapa ambapo tunazungumza hivi sasa. Lengo la kuwaiteni waandishi wa habari ni kujadili kuelekea mustakabali mzima ama kutoa taarifa kuelekea duru ya mwisho ya ligi daraja la pili. Kama ambavyo mnafahamu, timu ya Njombe Mji FC inashiriki ligi daraja la pili ama First League, na msimu uliopita ilikuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza ambapo hivi sasa ni Championship. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kupanga mikakati ama kuiweka mikakati ambayo inabidi ifike sasa kwa wadau wa michezo hapa mkoani Njombe na sehemu nyingine yoyote, kuzungumzia kwamba tunaelekea kufanya nini sasa katika duru ya pili, na ndio maana tumewaiteni waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia hili. Unajua kuna uzuri wa kuzungumzia mengi ambayo wananjombe walikuwa wakitamani kuyasikia na ni muda mrefu wananjombe hawajapata taarifa kama hizi. Kwa hiyo pindi ambapo wananjombe wanapata taarifa kama hizi, basi wajue moja kwa moja kwamba timu ya Njombe Mji inahitaji kufanya nini katika duru ya pili, kwa sababu ilikuwa ipo kimya, watu walikuwa wakisikia tu kupitia michango ya hapa na pale. Manani leo viongozi tupo, kwa hiyo tutazungumza ya kutosha sana kuelekea duru ya pili. Tumejipanga vipi kuanzia kambi, wachezaji, viongozi na mengine mengi. Kwa hiyo nimkaribishe kiongozi hapa, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani na atazungumzia yapi ambayo pengine kama uongozi umepanga kuzungumza na kuyafikia pengine kuyafikia wanamichezo hapa mkoani Njombe.
Afisa habari wetu amesema nijitambulishe. Mimi jina langu naitwa Johnson Mgimba. Kama ambavyo tunajua, klabu ya Njombe Mji ilikuwa ikishikiliwa na viongozi wa Njorefa mkoa baada ya viongozi waliokuwepo kujiuzuru. Sasa hapana wiki moja imepita toka tumekabidhiwa viongozi wa mpito, tumechaguliwa ili tuweze kusukuma hili gurudumu la Njombe FC kuhakikisha tunaisupport iweze kumaliza hii duru ya pili ambayo inaanza Jumamosi. Sasa kwa haraka niombe niwapitishe, niwatambulishe kwanza viongozi ambao walichaguliwa, viongozi wa mpito ambao tumechaguliwa tuweze kuisupport hii timu katika kipindi hiki cha mpito, ambapo tunaomba support sana kutoka kwa wananjombe. Viongozi wa mpito waliochaguliwa, mwenyekiti wetu alichaguliwa mzee Njowoka, Steven Njowoka, wote tunamfahamu. Wananjombe tunafahamu uzoefu wake katika tasnia ya mpira. Lakini makamu mwenyekiti akachaguliwa kaka yetu Hamidu Ngole, wote tunamjua, tunajua uzoefu wake katika tasnia ya mpira pia. Na katibu mkuu nikachaguliwa mimi ninayezungumza, na naibu katibu mkuu akachaguliwa kaka Alex Muhagama ambaye sote tunamjua, na mhazini alichaguliwa dada yetu Elizabeth Kilindi, wote tunamfahamu, mwandishi wa habari mahiri katika mkoa wetu wa Njombe. Lakini wapo wajumbe wanne waliochaguliwa. Kuna Jafari Mgenda, Maulidi Ngole, kuna Vasco Simbaya na tunaye afisa wetu habari ambaye ni Monli Samson kama ambavyo tumemsikia mwanzo wakati ameanza ametuanzishia zoezi letu la leo. Kwa cha kwanza nilitamani tuweze kuwafahamu hao ndio viongozi ambao tumechaguliwa kwa mpito, tuweze kuisupport, tuweze kuiongoza hii timu yetu ya Njombe Mji iweze kumaliza mzunguko wa pili, lakini hatimaye tuweze kutengeneza mipango na mikakati wa kuiona Njombe Mji tunainusuru kutoka mahala ambapo ipo iweze pale tutakapowafikia basi waweze kutupa ushirikiano ili tuweze kutimiza hili lengo letu ambalo tumepewa. Timu ya Njombe Mji ni timu yetu wana Njombe. Tunazo faida nyingi sana na kubwa zinazotokana na kama tukiweza, kama wenzetu waliweza kuifikisha timu ya Njombe Mji ikaenda ligi kuu na basi tukateleza. Waswahili wanasema kuteleza sio tatizo, lakini ukiteleza ukianguka usibaki hapo hapo, unatakiwa usimame, pukuta vumbi, unasonga mbele. Kwa sisi viongozi wa mpito, katika vikao vyetu ambavyo tumevikaa, tumedhamiria kwa dhati Kuhakikisha tunatekeleza, tunatimiza matakwa ya wananjombe ya kuona timu yetu ya Njombe Mji tunaitengenezea njia ili iweze kurudi kule ambako ilifika kuwa ligi kuu, na sisi mkoa wa Njombe tuweze kujivunia kuwa na timu ikiwa ipo ligi kuu. Sasa ili haya yote tuweze kufanikiwa, tunahitaji kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, tunatakiwa kupata ushirikiano mkubwa kwa wadau, wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Njombe, tunawaomba sana sapoti yao. Tutapata muda wa kuwa na midahalo ya kujadiliana ili wote tupate kuelimishana, tujue umuhimu wa timu yetu hii ya Njombe Mji kuwepo ligi kuu. Zipo faida nyingi sana ambazo tukipata muda tutapata muda wa kuzielezea moja baada nyingine ili watu waweze kupata fursa ya kuweza kuzijua. Kwa hiyo ninachoweza nataka nikiseme, wadau wote wa Njombe Mji, yaani ukiwa wewe ulishawahi kuwa mdau wa Njombe Mji, tunakualika uje utoe mawazo yako. Mawazo yako ni muhimu sana katika kuijenga timu yetu ya Njombe Mji. Mawazo yako ni muhimu sana katika kuliendeleza soka letu la mkoa wa Njombe. Na tunasema kauli mbiu yetu sisi viongozi tulioingia, tunasema ukiwa na mawazo kinzani, hayo ndiyo tunayoyataka. Ukiwa na mawazo kinzani usiende nayo kijiweni, tuletee viongozi. Maendeleo popote pale yalijengwa palipo na mawazo kinzani. Yaani jambo lolote lililopata maendeleo lazima lilipita kwenye msuguano wa mawazo kinzani. Kwa hiyo ukiwa na mchango wako, ukiwa na mawazo mbadala, tuletee viongozi, sisi tunafikika kama ambavyo nimewatambulisheni hapo mwanzo na makamu mwenyekiti hapa ameingia tukiwa tunaendelea. Tuletee ili tuweze kuijenga na kuifufua timu yetu iweze kufika kule ambako wenzetu walipambana, waliweza kuifikisha na bahati mbaya tukaweza kuteleza. Kwa hiyo sisi viongozi tumeingia tukiwa na mioyo meupe, tukiomba ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananjombe na kwa wadau mbalimbali. Timu yetu inaanza kuingia leo ili iweze kuanza mchezo wake. Tuna michezo 6 ya mzunguko huu wa mwisho ambao utaanza Jumamosi. Sapoti kubwa ni wadau. Na tumeanza, wadau wameshaanza kutushika mkono, serikali imeanza kutushika mkono tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, keshatoa mchango wake, na tunaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali. Tunao wadau wengi mkoa wetu wa Njombe ambao kwa namna moja au nyingine mnaweza kutusapoti. Bajeti yetu tumeshaiandaa ili timu yetu iweze kumaliza hii mizunguko yake 6. Baada ya kumaliza mizunguko, tunataka tuwe na dialogue, yani mdahalo mzito wa mawazo yote ya wadau na wananchi wote wa mkoa wa Njombe, nini kifanyike ili timu yetu hii iweze kurudi mahala ambapo tuliweza kufika. Ndio timu pekee katika mkoa wetu wa Njombe iliweza kupeperusha bendera na kuingia ligi kuu. Tuna kila sababu ya kuirudisha. Mungu akitupa fursa ya kupata na timu nyingine, lakini kwanza tuanze hata na hii. Kwa wenzetu wataalamu wa Biblia wanasema lango katika mkoa wa Njombe katika kipindi hiki, basi lango la kuingia ligi kuu alikuwa ni Njombe Mji. Tunajua tulishawahi kuwa na Nazareti huko nyuma, lakini basi sasa tulikuwa na Njombe Mji ambayo ilikuwa sasa tuisapoti iweze kusonga mbele na iweze kufanya vizuri. Kikubwa tunacholia ni wadau wa mkoa wa Njombe waweze kutuunga mkono. Sisi viongozi tumeendelea kuandaa mipango kabambe ya kuona baada ya kumaliza huu mzunguko ni wapi tutaelekea. Hii mipango yote ikikamilika, tutakuja kuiweka mezani, wadau mbalimbali tutawalikeni, tuje tukae pamoja, tuidadavue. Nimesema ukiwa una wazo kinzani usilipeleke kijiweni, lilete kwetu sisi viongozi. Njoo na mawazo yako mbadala, tutavutana, tutabishana, mwishowe tutatengeneza wazo moja ambalo litakuwa ni bora. Wazo bora linatoka kwenye mawazo kinzani ambayo yapo yanakinzana. Serikali inatuunga mkono, wadau na sisi tuungane sote kwa pamoja. Tuiunge mkono timu yetu kwa kila moja, kwa kila alichonacho. Tutapita kwa kila mwananchi wa Njombe, tutakufikia, na tukikufikia tafadhali utuunge mkono, kwa sababu nia yetu ni njema na uongozi wetu utakuwa ni wa wazi. Mambo yetu tutayapeleka kwa uwazi, tutaondoa tofauti zote zilizokuwepo. Ndio maana nimesema kama ulishawahi kuwa mdau wa Njombe Mji kwa namna moja au nyingine ukahitilifiana kwa mtizamo wa kimawazo, tuletee sasa, njoo.
Sote kwa pamoja tukae, tuijenge Njombe mji, tuipeperushe bendera ya mkoa wetu wa Njombe, mkoa unaofanya vizuri kiuchumi, kijamii, basi hebu na kimichezo tusirudi nyuma. Niwaalikeni sana sana wana Njombe muweze kuungana, tuweze kufanya vizuri, timu yetu iweze kurudi ligi kuu.
Anaitwa Hamidu Swalehe Ngole, ni makamu mwenyekiti wa mpito wa timu yetu ya Njombe Mji. Sina mengi sana ya kueleza. Nashukuru katibu kaeleza kwa mapana na marefu, na hiyo ndio sura ya uongozi ulioko sasa madarakani, na ndiyo sura itakayoiongoza Njombe Mji tusogee. Kwa hivyo wadau namba moja, mimi huwa naamini ni nyinyi waandishi wa habari. Mimi huwa naamini hicho kitu kwa sababu mtakapozisambaza habari ndivyo tutakavyopata watu wengine kwa wingi zaidi. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, tushirikiane tuweze kuipeperusha bendera ya Njombe na Njombe mji yetu isogee mbele. Nia ya dhati ni kuufanya mkoa urudi kwenye taswira ya michezo. Kwa kipindi kifupi mkoa umepotea kwenye michezo, lakini ni mapungufu ya kibinadamu ambayo yamejitokeza. Hatuna sababu wala si lengo kumlaumu mtu yoyote. Toka tumeingia madarakani, kama alivyosema katibu, tunaungwa mkono na kila mtu, na naomba tuliweke wazi hili, nia yetu ya dhati kama timu, kama viongozi wa timu, tunaomba tupate materials. Fedha kwetu sio kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi ni vile vitu ambavyo mtu mmoja mmoja anajua kwamba nikipeleka kwenye timu itakuwa msaada. Lakini hatupendi sana tuguse kitu kinaitwa fedha. Tukipata materials mtakuwa mmetusaidia sana na tutakuwa tumesaidiana sana. Kwa hivyo niwaombe waandishi wa habari, pia niwaombe wadau, popote mdau alipo, mwana Njombe, uguswe na Njombe yako,